Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Tupo katika kusikiza habari za ushuhuda wa dada yetu hapa, atajitambulisha ametendewa nini na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunawaomba tuambatane kusikiliza, kama tunavyokuwa ada yetu kwamba sisi ni watu wa uponyaji, maombi na mikesha hapa Kigogo Mbuyuni. Mimi ni mtumishi Juliano Wale Simbelwa nikiambatana na Gabriel Maganga ambaye tunafanya kazi hii, ambaye ni msaidizi wangu na wengine watumishi wenzetu ambao wapo. Lakini leo tunapenda kusimamia jambo hili ambalo Bwana ametutendea, ambalo watu wanatabika sana. Kwa hiyo naomba tumsikie dada aweze kusema sasa. Unaitwa nani dada?
Naitwa Jennifer Ferdinand.
Jennifer Ferdinand. Umetokea wapi?
Nimetokea Kigogo Posti.
Ametokea Kigogo Posti. Ehe, umefuata nini mahali hapa?
Nimekuja kutoa ushuhuda kwa kuwa nilikuwa na uvimbe, nimeumwa miaka zaidi ya miwili. Nimeenda hospitali nyingi, lakini nimepima, nimegundulika na uvimbe. Kwa hiyo nilipokuja kwa mtumishi nikapima, nimeombewa, nimepona. Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu nimepona.
Ehe, ulitumia muda gani kuja hapa na mpaka kuja ukaambiwa umepona?
Nimekuja hapa mwezi wa 3. Mpaka mwezi wa 5 nilipoenda hospitali nikaambiwa uvimbe umeisha.
Ina maana ni mwezi mmoja. Aha, nafurahi kusikia. Ulienda hospitali gani ambapo walikwambia una uvimbe?
Mzinga Morogoro.
Mzinga. Aha. Mzinga Morogoro. Na hospitali gani ilikuthibitisha kwamba huna uvimbe?
Hospitali ya Kichina kule Moroko.
Moroko. Sawa sawa. Na unajisikiaje wewe mwenyewe ile hali ya kwanza kabla ulipokuwa una?
Sasa hivi uvimbe umeisha kabisa, sina kabisa uvimbe, namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Unawaambiaje ndugu na jamaa wanaoamini na wasioamini?
Nawaambia waamini, wamwamini Mungu, wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mimi nimeumwa, nimeona maumivu yake, nimeombewa, nimepona, hospitali nimeshindikana. Kwa hiyo nao waweze kusali na kumuomba Mungu, waje kuombewa, watapona, wataona mengi.
Asante sana. Hivyo napenda niseme tu kwamba ziko clips ambazo hatujazirusha za watu ambao walikuwa hawaoni kabisa, macho yamekufa, wanavaa miwani kwa msaada, na hata miwani pia zilikuwa zinakataa, wameacha miwani zao, wanafunzi kwa wazee. Tumemshukuru. Kwa hiyo mtazidi kuwaona tukiwaletea zile picha zao kwamba nao wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna vitu mbalimbali vimetendeka tulikuwa hatujawaletea, lakini sasa tuko hewani tukiweza kuwatumia na kuwarushia picha hizi ambazo watu wanatoa ushuhuda. Sisi tunamshukuru sana Bwana wetu Yesu Kristo na timu yake yote ya uungu wake. Hatuwezi tukasema wako wangapi, lakini tuseme na timu yake yote na mbingu nzima kwamba tunaona maajabu hapa. Njoo muone mtumishi, njoo uone muujiza wako hapa Kigogo Mbuyuni, mtaa wa Mwadui. Utakutana na sisi, tutakwenda mbele za Bwana pamoja. Utaona mkono wa Bwana ukikugusa na kuyaona kama haya wenzetu ambao wanatoa ushuhuda leo.
Na pia nimeumwa sikio ndani ya miaka 24, lakini nilipokuja kwa mtumishi akaniombea sikio, sasa hivi nasikia kabisa.
Alikuwa ni kiziwi, hili nalo nilisahau, alikuwa halisikii kabisa lile sikio. Asante sana, hii tena nisahau kukuuliza. Sasa sikio linasikia, alikuwa ni kiziwi, ilikuwa ni sikio la upande wa kulia.
Wa kulia.
Nakumbuka.
Yaani sijawahi kusikia, yaani nasikia sikio moja tu, lakini hili lingine sijawahi kusikia maisha yangu. Lakini mpaka leo nasikia hili sikio.
Haleluya, haleluya.
Namshukuru Mungu.
Basi wana wenzetu ambao mnatufuatilia katika kuona muujiza wa Mungu, haya ndio tuliowaletea leo tarehe 18, 18,
17.
17 leo ambapo tumeona tena jambo jingine ambalo Mungu ametutendea. Na katika kutendewa tutazidi kuwaonyesha, tutazidi kuwaletea. Aminini, sisi hatuna tunachokifanya hapa zaidi ya sala, mafuta, maji ya baraka. Ndio nyenzo na kuamini vinasaba vyote vinavyofanya Mungu anatukuzwa. Tunawaka.
Karibisha, njooni, usione haya. Hata wale wenye ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa moyo ni nini? Tumefunuliwa na Mungu mwaka juzi. Mapooza yale. Wengine wanakuja hapa kaishaunguzwa kabisa, yani mkono kama mti, makaenda kwa waganga sana, yani ana dhambi nyingi, alafu anakwambia mtumishi niombee. Naomba mjikane nafsi zenu kwanza kabla mjafikia katika utukufu hapa, ili tumuone Mungu akimiliki watu wake kwa mkono wake. Lakini usije hapa kujaribu, njoo moja kwa moja tumuombe Mungu, utauona muujiza wako. Naamini kwamba utakuja kufurahi kama dada alivyofurahi na familia yake. Na bibi yake tayari tumesha kumfanyia kazi, naye atakuja, mtakuja kumsikia hapa ushuhuda wake. Naye ametoka Morogoro, kazi tumeshaifanya iko sawa sawa, tunamalizia. Naye mtamsikia bibi ana sio chini ya miaka 70 hivi umri wake, amekwisha kutendewa.
70 na karibia 75.
Naomba 75, kuna muujiza mtausikia, unatisha. Naomba utufuatilie, utaona. Hatuna makeke sisi. Bwana akitenda tunamtukuza kwa namna hii. Tumsifu Yesu Kristo.